BMG pamoja daima.
Nianze kwa kusema asante sana kwa kuitazama BMG TV. Karibu tena kwa mara nyingine, nami ni George Binagi GB Pazo. E bwana, nikujuze tu ya kwamba hivi sasa kama kuna wizara ambayo ni ya moto sana, huwezi kushindwa kuhitaji Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Chini yake waziri mwenye dhamana Dr. Dorothy Gwajima. Hii imekuwa ni wizara ya moto sana kwa uongozi huu wa serikali ya awamu ya tano kipindi cha pili, chini yake Rais Dr. John Pombe Magufuli. Wizara hii ambayo inaongozwa na Dr. Dorothy Gwajima hakika imekuwa ni ya moto kutokana na miongozo na ufuatiliaji mbalimbali ambao viongozi hawa wamekuwa wakiufanya. Nikujuze tu ya kwamba wizara hii inaongozwa na naibu waziri Dr. Godwin Moleli ambaye huyu ni mbunge wa jimbo la Siha kule mkoani Kilimanjaro. Lakini waziri Dr. Dorothy Gwajima yeye aliteuliwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli kuwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kisha kumteua tena kuwa waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ambapo hapo awali alikuwa ni naibu katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI aliyekuwa akishughulikia sekta ya afya. Sasa mara kadhaa tumekuwa tukiweka habari mbalimbali kuhusiana na waziri huyu wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, na nimekuwa nikikuahidi kwamba nitakuwa nikisoma maoni ama comment zako ambazo unakuwa unaziweka mtandaoni. Siku ya jana tuliweka habari ambayo ilikuwa na kichwa cha habari kisemacho lo, huu moto wa waziri Gwajima utawachoma wengi.
Kumekuwa na watu mnazuia maiti zisitoke. Hebu jamani, nyie heshimuni maiti.
Nimepokea maoni mbalimbali, lakini moja kati ya mtazamaji wetu wa nguvu kabisa ni pamoja na Wajanga Sabi ambaye aliandika hapo sawa, kudai maiti ni shida, hongera waziri. Hii habari ilikuwa inazuia hospitali zote nchini kung'ang'ania maiti kwa malengo ya kushinikiza ndugu wa marehemu waweze kulipa fedha ambazo wanadaiwa katika hospitali husika ambapo ndugu alikuwa akipatiwa matibabu. Kwa hiyo imekuwa na maoni mengi sana pia, lakini pia Abdul Majid yeye aliandika safi sana mwanamama. Isaac Budoma yeye akaandika namuona makamu wa rais au rais kabisa ajaye. Lakini Erasto Kimario akaandika mama tumepewa na Mungu atalilia Watanzania. Anasema hongera mama kwa uwajibikaji. Mlishidi Bukende akaandika piga kazi waziri. Lakini Steven James akaandika waziri Dorothy uko vizuri. Abeidi Hamisi akaandika uko vizuri dokta. Lakini Charles Masigi akaandika swala la wahusika kukatalia maiti ni tatizo, kama hilo litafanikiwa hata mimi ni mpinzani nitakuwa nimekuunga mkono. Lakini pia mwingine ambaye aliandika ni pamoja na Peter Mtweve ambaye aliandika huyu mama yuko vizuri, anaijua kazi yake. Lakini Dismas Kuruletera akaandika mtandio wake unaonyesha wazi haiba yake, hajagushi nywele, piga kazi waziri wetu. Anasema tunaiona nyota ya mama kipenzi cha afya. Lakini Nzega Richard akaandika yani Gwajima ungefanya lolote liwezekanalo matibabu yakawa bure, mngetawala hii nchi mpaka mwisho. Atusa Bukuku akaandika ujumbe ni mzuri, changamoto ni host mtangazaji anaongea sana, mengine anaongea anayarudia. Okay, asante kwa maoni yako, tutayafanyia kazi. Karibu tena BMG TV. Lakini Mohamed Mdango akaandika Magu Kalamba dume, huyo waziri ni kiboko, kumbe haya mawigi na mikorogo vinawamaliza akili. Lakini Edward Komba akaandika hapo nafasi imefika mahali pake, tunashukuru sana uteuzi wako, hongera sana mama. Boniface Kidawi akaandika Magu, anasema Magu una nia njema, hawajakuelewa watu baadhi walizoea kupiga, unajua kuchagua viongozi. Haya, asante. Lakini Salva Revele akaandika msipoangalia stahiki za watumishi mtaendelea kuhangaika na bado huduma itakuwa mbovu, akisisitiza stahiki za watumishi pia ziweze kutazamwa kwa jicho la pili. Amani Show akaandika yani kwa kweli hapa tumepata waziri wa kweli wa afya, yani huyu ni mtu sahihi kwa mahali sahihi, fanya kazi mama, hii wizara ina matakataka mengi sana, inahitaji waziri bora kama wewe. Usitishwe, usiyumbishwe, tumikia Watanzania kwa moyo huo huo, tunakuombea Mungu akulinde. Hizo zilikuwa ni baadhi ya comment kuhusiana na video ambayo ilikuwa na kichwa cha habari lo, huu moto wa waziri Gwajima utawachoma wengi, ambayo tuliiweka kupitia BMG TV, na nikakuahidi kwamba nitakuja kusoma maoni yako. Ni habari ambayo ilikuwa inahusiana na zuio la waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto akipiga marufuku maiti kung'ang'aniwa hospitalini ili kushinikiza ndugu wa marehemu kulipa madeni ambayo ndugu yao alikuwa akidaiwa wakati akipata matibabu kabla ya kuaga dunia. Sasa na kudondoshea nyingine kali kutoka kwa naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Dr. Godwin Moleli. Uone jinsi gani wizara hii pia ilivyo ya moto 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 sana, viongozi wake wote ni wa moto.
Huyu nimempiga nyie x-ray ya mifupa. Hapa ni mtoto wa miaka mingapi? Ni mtoto wa miaka 5. Amekuja hapa Mount Meru, lakini mwisho wa siku mkamwambia ni wa chini ya miaka 5, mkamwambia kwamba hamwezi kumtibu mpaka alipe POP shilingi 150,000. Akakataa, akaondoka, akaenda kutibiwa. Ameingia na iko kwenye faili zenu na nimefuatilia mpaka rekodi yake yumo. Lakini ameenda anafikia karibia na mifupa atibiwe, akadondoka. Alafu akaenda kutibiwa kwa milioni kwa elfu ngapi Nkwaranga. Akaenda kutibiwa Nkwaranga kwa shilingi 56,000. Hapa Mount Meru hatuna orthopedic surgeon. Yeje hii procedure ukiangalia ilihitaji vifaa vikubwa. Ukiangalia mfuko wa mtoto si hukupata tatizo lolote la kikubwa, si ndio? Hapa na Mount Meru. Na mgonjwa mwenyewe yuko hapa na mwenye mtoto yupo na yuko tayari kutoa ushahidi. Nani anakataa tuambiane hapa hapa. Ili tunyoshane hapa hapa. Nani yuko anyoshe mkono anayesema sio sisi. Umeelewa? Anyoshe mkono anayesema sio sisi. Si ndio? Umeelewa? Waandishi mnaona? Mtoto wa miaka 5 amekuja Mount Meru, anatakiwa atibiwe, na hii ni kwa nchi nzima, yani kila mahali wanakutana. Mtoto amekuja ameondolewa kwenye hospitali ya serikali, na hapa tunao wengine mpaka namba ya faili. Ameingia Mount Meru, amefika, anatakiwa katibiwe mifupa kwa shilingi 250,000, ametoka ghafla akapotea odini, na huyo anatokea Longido mmoja, na mwingine anatokea Monduli, na mwingine hapa Arusha mjini, akapotea odini, akaonekana kwenye kituo binafsi cha watu, na kwenye faili amelipishwa 2,800,000. Sawa? Kwanza moja, umeenda kumuibia mwananchi 2,000,000 ambaye angelipa 250,000 tu huku, lakini umemkosesha Mount Meru shilingi 250,000. Alafu tukirudi hapa tunaambiana hamna extra duty, hatupati stahiki zetu. Lakini stahiki zetu ni sisi wenyewe tumeibiana. Uongo? Tuko? Kuna ushahidi hapa hamna jamani? Nani anabisha ni walete watu? Maana mimi nimesema sisi ni wahudumu tusiaibishane. Na mimi nitafuata taratibu zote za afya wanaohusika, mchaji na RMO, si ndio? Hiyo idara ya orthopedic ikafanyiwe uchunguzi ndani ya wiki moja, niletewe ripoti na hatua zilizochukuliwa kwa watu. Sasa mimi ningewaita na wajua kwa majina yao. Tuko pamoja? Lakini tumeanza kazi, si ndio? Nawapenda na waheshimu, sitaki kuwadhalilisha. Sijui kama unanielewa. Nikikuchukua hapa kama daktari, nikaleta ushahidi na ninayo mpaka faili zako, nikifungua hapa nitakuonyesha mpaka mtu aliye saini faili. Nikikuleta hapa alafu nikamleta huyo mgonjwa akakuaibisha, reputation yako itakuwaje nchi nzima kama daktari? Si ndio? Si ndio jamani? Au mimi nimekosea? Si ndio? Haitaki niwadhalilishe, si ndio? Sijaja kuwa, lakini wangapi wananiambia tutanyooka? Tuko pamoja? Ushahidi upo haupo? Nimuite hapa tu dunia nzima imjue nani anayetuibia. Wangapi wananiambia tumsamee, lakini tufuate taratibu kumshughulikia.
Hiyo ilikuwa ni sehemu ya kile ambacho Dr. Godwin Moleli alichokizungumza alipotembelea hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru na kuzungumza na wafanyakazi wa hospitali hiyo. Kubwa zaidi akikemea ukiritimba ambao umekuwa ukifanyika hapa nchini kwa baadhi ya madaktari kushindwa kutoa huduma kwa wananchi ama kwa wagonjwa katika hospitali za serikali na badala yake kuwapeleka katika vituo vyao binafsi kwa ajili ya matibabu. Hakika hii Wizara ya Afya imewapata viongozi ambao wanastahili. Kwa mara ya kwanza Dr. Godwin Moleli alichaguliwa kuwa naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Mei 16 mwaka huu 2020, akichukua nafasi ya Dr. Faustine Ndugulile ambaye huyu ni mbunge wa jimbo la Kigamboni ambaye alitumbuliwa kwa wakati huo, lakini akarejea tena katika uteuzi mwingine ambao ulifanyika Disemba 5 mwaka huu 2020, mara hii akiingia kama waziri wa Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Lakini wakati huo huo Dr. Godwin Moleli yeye akaendelea na nafasi yake ya kuwa naibu waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Una maoni gani kuhusiana na wizara hii ya afya? Viongozi hawa wote wawili, waziri mwenye dhamana Dr. Dorothy Gwajima pamoja na naibu waziri wake Dr. Godwin Moleli. Je, wanaitendea haki wizara hii kwa kipindi hiki kifupi ambacho wameweza kuingia madarakani, nikizungumzia kipindi cha pili cha uongozi wa serikali ya awamu ya 5? Karibu sana kwa maoni next video, na kuahidi kwamba nitayasoma maoni yako. Hii ni BMG TV nami ni George Binagi. Kama bado hujasubscribe channel yetu basi fanya hivyo, lakini pia usisahau kushare, kucomment na kulike video mbalimbali ambazo unazitazama kupitia BMG TV.
BMG pamoja daima.